Kabidhi hivi begi lina kazi na nini hivyo yani. Nikamwambia bwana, nitengenezee begi la kubeba mfuko huu mmoja, yani kilo hichi kimoja, nina shida nao na nini hivyo.
Moja. Moja.
Oh, bei gani? Akawa anataka randi 4,000. Nikamwambia bwana, 4,000 mimi sina bwana, mimi mwenyewe naunga unga na nini bwana, mimi nitakugea randi 1,000. Sema nitakugea 1,000 nyingine, kazi zangu zikichangia nini nitakupa buku lingine. Kweli akawa kakubali yule mwamba nini atutengenezee ile begi, kanishonea ile begi vizuri la kuingia kilo hichi kimoja.
Moja.
Nikalichukua ile begi nikampa bibie, nikamwambia bwana, sikiliza hapa.
Bibi ashakuja hapa.
Bibie kaja sasa, bado hajaenda debeni sasa kufuata hiyo kazi, ndo namkabidhi ile begi sasa, namwambia akate tiketi aende, yani ile tiketi iwe go and return kama akichukua ndege.
Mm. Mm. Mm.
Kama kwa basi achukue Intercape, kwa sababu Intercape wale ni wafanyakazi, ni ile kampuni nahisi ni ya serikali. Hata njiani yenyewe hakuna disturbance, yani hakuna usumbufu, hazisumbuliwagi zile gari Intercape South Africa.
Mm.
Sijui kupigwa mkono, sijui kuwekwa kule na nini, mambo hayo kwa Intercape hamna.
Mm.
Magari mengi utakuta yanapigwa mkono, yanasachiwa, sijui na nini, ile sio swala la Intercape. Intercape yani wale watu wako understand. Na hata ukienda kukata tiketi mule, unaenda kukata tiketi mule huku uko complete, una passport yako ni kila kitu, yani uko complete. Hawana mashaka na wewe. Ndio unaenda unapewa tiketi. Kweli bibie ikabidi sasa akate tiketi pale, alienda ndege akakosa, ikabidi achukue basi. Ikabidi achukue basi ambayo katoka pale asubuhi anaingia kesho tena asubuhi.
Mm.
Kutoka Cape Town to Durban.
Ndio.
Na ile ile asubuhi yake anafika tu pale pale jioni tu tena anapanda tena basi hiyo jioni anageuka nayo. Kwa usiku mzima ule ndo atatembea na kazi na ile basi.
Na basi.
Kweli kafika yule bibia, nikamwambia mwanangu Uche, fungua kwenye begi hapo zipu ya chini hivi hivyo, ifungue kwenye zipu ya chini kuna nyingine tena utaikuta ndani yake, afu ndani yake peki kazi kama kawaida yetu mzee baba. Uche mwenyewe si unajua tena ana experience na uzoefu, anaelewa.
Shama experience.
Kweli ikabidi achukue kazi na nini, aipeki kwenye ile begi na nini, sababu amalize. Bibie wakaenda wote, bibie akachukua tiketi ya jioni, yeye akapanda basi lingine Greyhound anakuja kama tulivyopanga yani. Bwana Uche anachukua ile basi kuja sasa Cape Town, wanafika sehemu moja inaitwa Three Sisters. Uche anapigwa mkono huko, bibie basi lao Intercape na kazi wanatusua wao wanakuja.
Mm.
Uche anapigwa mkono pale, Uche anakuwa suspect. Uche anakuwa suspect vipi? Watu wanakuwa na mashaka na yeye. Yanaangaliwa mabegi yake. Alikuwa akanunulia tu mimi zawadi na nguo zingine nini, kutokana na unajua tumetoka jela, hatuna nguo nyingi.
Ah.
Kwa alivyoenda kule Debeni ikabidi tena anunulie na mimi, yani tukawa kama matwins vile.
Mm.
Kila anachokinunua yeye na lazima na changu kipo yeye.
Yeah, kununulia. Mm.
Wenzie ndio wale ndugu zake wa kipopo wakawa wamemnunulia zawadi na nini. Sasa wakawa wanauliza hizi zingine za nani, akamwambia hizi hapa za kakaangu. Hivyo kakaako poa. Kwa kwenye mabegi yake Uche alikuja na zawadi ya mabegi na nini na nguo, maviatu na nini. Begi moja tu likawa limejaa viatu tu vya mimi na Uche. Alafu begi lingine nguo na nini hivyo, yani maisha yakawa yako hivyo. Uche sasa pale kapigwa road block, kwenye road block Uche kasachiwa pale mpaka wazee hawaamini. Ikabidi sasa waanze wanataka wakampige scan kwamba alienda kule Debeni labda kubeba vile, si unajua zile.
Mm.
Uche kawa kwenye suspect kubwa, ikabidi ile basi tena liondoke, Uche abaki pale Three Sister. Akanitumia tu mimi message moja, yale yale niliyokuambia askari wangu na yale yale uliosema, yani ningesema nije nayo mimi ningebaki, sema mpokee mama anakuja, umenielewa vizuri? Basi sasa kumbe ile message naweza kusema idara ya mambo ya mawasiliano pale South Africa, ile message wakawa wameipata alionitumia Uche kwamba mpokee mama anakuja.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi baada ya kuisoma ile message nikahisi kitu fulani, yani huyu hii message na pale Park Station anapoenda kushuka pale tunaweza tusitoke, anaweza yeye mwenyewe akabaki pale. Nikampigia simu straight, nikamwambia sikiliza, wewe usishuke hapo, nenda mwambie, nenda na hilo basi Kashukie Mitchells Plain. Yaani pale Mitchells Plain ni kidogo nyuma ambapo ndo gari inaelekea wapi? Station. Kwa hiyo wewe nenda kashuke Mitchells Plain. Kwa mfano labda hivi hapo wewe unakuja na gari, wewe ndo ukashuke Kibaha. Ushuke na basi Kibaha. Alafu ndo kipande cha kutoka Kibaha kuja hapa Dar es Salaam, unaona hichi kipande? Na yeye ndo nimwambie ashuke kidogo nyuma kabla ya kufika hapa Park Station Cape Town. Kumbe ule muda ambaye huku watu wanamsubiri ile Intercape inayokuja ambayo ndo bibia inakuja na basi lile, huku kuna tayari watu wanamsubiri vizuri tu bibie. Na baada ya ile message kuja, watu wakataka wajue bibie na mabegi yake yako vipi na nini hivyo. Nikamwambiaje? Bwana basi alinipigia simu, bwana basi linakaribia hapa nishuke. Nikamwambia sikiliza, wewe hilo basi nenda kwenye ofisi yao hao jamaa, shusha lile begi liache pale ofisini, afu uingia kwenye gari njoo nalo hadi stand. Alafu ile begi utakapoliacha pale, mwambie kuna mtu atakuja kulichukua. Sijui umenisoma vizuri? Basi ilipofika pale nilipomwambia, kweli akashuka akaliacha ile begi mule stendi. Alipoliacha ile begi mule stendi, mimi nikamtuma mwanangu mmoja pale pale ni jirani, nikamwambia wewe nenda kule kwenye mabegi kuna stika. Nenda pale ukifika uambie begi namba fulani namba fulani. Muhusika wa hilo begi ni Candice Julius. Hilo begi ni la kwako, kwa hiyo wewe simama kama kaka mtu. Nimefuata begi la sister yangu limeachwa hapa. Yule mwanangu kweli kaenda kafika akalichukua ile begi. Wakati huo yeye anakuja na ile basi mpaka Park Station sasa. Kufika pale tu akawa yuko chini ya ulinzi, watu wanataka begi zake na nini na kila kitu. Bibi akawa yuko chini ya ulinzi. Kuna mtoto mdogo yuko na binti yangu alienda naye, akawa yuko chini ya ulinzi pale. Mimi nikampigia simu yule kichaa nikamuuliza begi ushalichukua? Akaniambia bwana begi nishalichukua. Nikamwambia sasa hilo begi nenda nalo mpaka Defti, kalipigilie sehemu unayojua wewe kule kule maeneo ya Defti. Usije nalo hapa tulipo na hapa tunapoishi. Sio umenisoma vizuri? Afu mimi nitakutafuta baadaye usiku. Kweli ile begi akaenda akalipigilia mazingira mazuri tu maeneo ya Defti kule. Akalipigilia sehemu moja inaitwa Blackisdorp. Blackisdorp kuna nyumba za mabati. Zile nyumba za mabati walipewa ndugu zetu wa Kiswahili, ndugu zetu wa Tanzania. Kutoka wapi? Kutoka maskani. Kwamba walikuwa wanaishi maskani kule relini, wakapewa nyumba na serikali, ndo wakagawa hapo Blackisdorp. Ni kama kijiji hivi. Wakawa wamepewa yani. Si umenielewa vizuri? Ya, ndo akaenda akalipigilia kule. Banda moja inaitwa Q84, Q84. Akalipigilia mule ile begi. Alipolipigilia mule, basi mimi nikamwambia nitakutafuta baadaye. Ile begi likawa liko safe kule. Bibie huko anafika tu akawa yuko chini ya ulinzi. Watu wanatafuta ile begi na wanatafuta mabegi yake yote, bibie kasachiwa pale, hamna kitu. Lakini tayari kabisa ikaonekana kwamba huyu basha wake tunamjua ni mtu wa michezo fulani. Kwa huyu safari yake ya kwenda Debeni huyu, afu ukiangalia hapa jana tu ndo kakata tiketi, na maana leo kageuka. Ina maana kuna kitu huyu alikuwa kafata. Tiketi yake yenyewe ni go and return. Yani inaonyesha kabisa huyu mtu kwamba alienda kule kuna kitu tu aenda kuchukua afu karudi. Kwa akawa pale chini ya suspect, watu wanamsuspect. Wakauliza, bwana dereva, katika abiria wote uliowashusha huyu bibia kuna mzigo gani ambao aliushusha? Labda njiani au vipi na nini? Bibia yule dereva kaenda kuchukuliwa mahojiano na serikali. Wazee wamefika pale. Huyu dereva ikabidi amwambie amwite na konda wake waulizane pale. Akamwambia bwana, mimi si tulipofika sehemu fulani kweli huyu bibia kuna begi alilishusha, afu yeye mwenyewe tulijua na yeye mwenyewe anashuka, lakini yeye akushuka akaendelea na safari mpaka kuingia hapa. Sasa ikawa tunalihitaji ile begi. Twende ofisini wapi? Twende ofisini pale iliposhushwa ile begi. Wakatoka pale, serikali ikabidi itoke pale hadi ofisini pale. Begi pale mpaka kamera inaonyesha kwamba kuna kijana alikuja pale na kigari mkoche mkoche tu, yule mwanangu sasa aliyompigia simu kwenda kuchukua ile begi. Gari ilokuja pale mpaka ikachukua ile begi ikawa imesoma gari namba fulani, gari namba fulani ndio lilikuja likachukua ile begi, watu wanataka ile begi sasa. Ile begi ilipoendea ikawa imefuatiliwa, wakawa wanaangalia kwenye kamera zote pale lefti kwenye roboti za lefti kuingia sasa lefti Uswahilini, Kule Uswahilini hakuna kamera.
Mm.
Begi likaonekana kwamba ile gari ilikwenda, mwisho wa siku ikaishia pale Luzuko, ambapo Luzuko pale, Luzuko ni njia panda ya kwenda Defti, huku unaenda Kailicha, huku unaenda Defti ndani ndani. Ehe. Kwa hiyo ile gari ilisoma pale pale na ikaonekana pale pale kwamba kile kigari kiliishia pale. Sasa hakijulikani kiliingia Defti au kilienda Kailicha.
Mm.
Watu wakafuatilia kwenye kamera, serikali hiyo sasa inafanya upelelezi wake na uchunguzi wake.
Mm. Mm.
Inafanya upelelezi wake na uchunguzi wake, ikaonekana kwamba lile gari limeishia pale njia panda na kazi ndio imepotea pale. Kwa hiyo kazi kama haiko Luzuko basi iko Kailicha au iko ndani Defti. Bibi yako yuko chini ya ulinzi mpaka aseme begi kachukua nani na yule ni nani. Kaambia mimi yule aliyofuata begi pale mimi simjui. Na yule akamwambia bwana wewe, huyu aliyokuja hapa alisema mwenye begi nani? Oh, kasema huyu ni dada yake. Kwa bibi pale akawa yupo matatani. Si umenielewa vizuri? Bibi akawa yupo matatani huku upelelezi unaendelea. Mimi nikampigia simu yule lawyer wangu.
Mm.
Tambua kwamba mimi nina lawyer wangu.
Mm.
Kaambia bwana, mbona bibi wanamsumbua afu ni vitu ambavyo yani ni wako hawana uhakika navyo na hawajamkuta na chochote.
Hawana uhakika navyo.
Inakuwaje? Kabidi nimwekee yule lawyer japokuwa mimi mwenyewe sina kitu pale, nikamwambia mwanangu hebu mstendie kwanza. Ila kuna mchongo mzima hapa, yani kuhusu masuala ya hela, wewe usikonde, kuna mambo fulani tutaweka sawa, sema mstendie kwanza atoke. Hapo sasa ukweni sasa chuki ikaanza sasa.
Mm.
Nimemuingiza binti yao kwenye matatizo.
Mm.
Sijui umenielewa vizuri? Baba mkwe pale akasa anaanza kunikunjia, kuniwekea jira kwamba yani hawa maforena hawa, si unajua zile hawa maforena wanakuja kutuharibia watoto wetu nini, na nishamuingiza binti yake kwenye matatizo hivi.
Mm. Kuva jealous yani.
Sasa hivi binti yake ndio hiyo tena yuko chini ya upelelezi, anasubiriwa ndio kesi iende mahakamani wampeleke jela, iko hivi. Sasa sometime moja nikawa nikirudi pale nyumbani, sio sisikii mzee kuniuliza vipi mwenzio imefikiaje au uko inakwendaje au vipi. Mzee akawa anaanza kunichukia sasa. Mzee anaanza kunichukia. Mimi kweli nikaona hapa tena hapa sasa kichaka kishaingia ruba. Hapa mimi muda wote naweza nikatimuliwa hapa. Sijui umenielewa vizuri. Cha kufanya ngoja nifanye hima ni mwanangu, kamwambia yule mwanangu lawyer, bwana mshughulikie huyu manzi atoke. Sijui umenisoma huko yeye, yani mwanangu baba mkwe akuliki ndani wala nini, yani normal kwamba nishamuingiza binti yake kwenye matatizo.
Mm.
Mshughulikie bwana atoke. Kweli bwana yule lawyer akapambana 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 akapambana, mwisho wa siku bibi ikabidi atoke. Ile kazi tambua kwamba ilivyoenda kule Defti, nikamwambia mwanangu aipigilie, na nilivyoenda mimi sasa zaidi nikaichukua kabisa, nikaichimbia shimo, nikaizika mazima, nikaizika. Nikaona hapa isiwe tabu tena. Mimi mwenyewe ndo nikisema ndo leo kesho kwa uchu wa hela na nini nitaingia matizoni tena hapa. Kweli kazi nikaipigilia vizuri, bibie ikawa yuko kule wanasumbuliwa na wazee na nini. Mwisho wa siku yule mwanangu kila akipanda mahakamani anamstendia anamstendia, bibie akaja akamwaga. Alipokuja kumwaga akarudi yule ajana tena, bibie tena pale alipotoka akawa, bwana hii tena mimi basi kuanzia leo sihitaji ufanye hizi shughuli na sihitaji tena ni habari tena hizi, yani sitaki kwanza biashara hii ndio mwanzo na mwisho, sitaki yani. Kama ni riziki atatupa na tushaishi maisha mazuri sana na nini, lakini tambua kwamba tunaumiza watu. Kwa mimi mwenyewe pia sitaki yani, nataka nimrudie Mungu wangu. Poa. Akaniuliza ile kazi ushaiuza? Nikamwambia mimi nishaiuza. Hela ziko wapi? Nikamwambia sasa hela za nini wakati wewe tena hutaki? Kwa tuachane na hilo swala. Mimi bwana pale nyumbani ukweni nikafukuzwa na babangu mkwe.
Mm.
Bwana mimi nashukuru kwamba binti yangu katoka na nini, kwa hiyo bwana wewe fanya mambo yako kidogo. Babangu mkwe ananiambia habari hizo kwamba mimi nijichenge nifanye maisha yangu. Nikawa nifanye maisha yangu, no sweat, poa. Mimi nikatoka pale nikasema nitalala wapi au itakuwaje tena hapa? No, kwani nishafukuzwa na nini baridi. Nikawa namwambia basi poa, nigee mtoto. Nikamwambia mtoto wewe muache hapo, ukimhitaji utakuja kumuona na nini hivyo, bado mdogo wewe, atakapokuwa mkubwa wala usiwe na wasiwasi, huyu ni wako tu.
Mm.
Kwa hiyo mimi ikabidi nitoke pale sasa niende sasa maskani. Niende maskani wapi? Niende maskani Ulistoku Ambapo sasa ndio kule kuna wabongo wenzetu. Si unaelewa vizuri? Tambua kwamba nina kazi yangu ambayo ndio ile kaja na mwanangu Uche kaipigilia kule. Afu Uche kanasa wapi? Uche kanasa Three Sisters. Watu wanamsuspect bado na yeye hajaingia huko. Afu mimi huku.